Nipeni nguvu, naomba mizimu yangu. Chonde chonde, nipeni nguvu kama mlivyoniteua Kisimbe, mkanipa jina la Kisimbe. Naomba leo mnipe nguvu mizimu yangu, nipeni nguvu. Wewe ni nani na mbona unanijia kwa vitisho? Mzee mzima umevaa kimwili cha kitoto.
Uzee wangu ndo unanifanya najua mengi. Usipoangalia utakufa.
Nani atakufa? Mimi ndo Kisimbe, mganga ninayeaminiwa na mizimu. Ardhi na mbingu yote inanijua. Usinitishie we kizee, usinitishie. Hakuna wa kunitoa uhai.
Nimekuja kukuonya na ili jambo lisijirudie.
Ukiwa kama nani na unanionya kuhusu nini? Wewe kizee wewe.
Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Ukiendelea utajuta.
Mteuliwa ajuti, mteuliwa atishiwi, mteuliwa analindwa. Sawa?
Mjumbe uwawi, ila Ekela amekataa vita na wewe.
Bibi, nimemuona mganga Kisimbe akitangaza vita vikali na Malkia Hekela.
Yule mganga hajui kesho yake, kwa sababu kesho yake ni fumbo. Vita anavyovitafuta havipo baharini wala nchi kavu.
Sasa viko wapi? Na akimuua Malkia Hekela, nyinyi mtafanya nini? Au ndio mtaendeleza vita na wanadamu kwa ajili ya kisasi cha Malkia Hekela?
Sisi hatupo kwa ajili ya vita na wanadamu, ila ukitukosea lazima tulipe kisasi cha Malkia Hekela na mama yake.
Mama yake Hekela ni yupi naye? Na huyo mama yake anaishi huko kuzimu au anaishi hapa duniani?
Leo tuishie hapa kwenye maswali, nitakujibu wakati ujao. Mganga Kijola, usiniogope.
Lakini bibi, kama ni kazi za kiganga mimi tayari nimeisha achana nazo. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kunifuatafuata.
Lakini mimi sijakufuata ili niweze kukuhukumu, ila nakuuliza unafanya kazi gani?
Mimi siku hizi nabeba mizigo sokoni pale Mabibo. Nimeacha tabia za kutapeli tapeli watu, nimeona sio vizuri.
Kama umeona kutapeli watu sio vizuri, umefanya maamuzi mazuri sana. Mimi nimekufuata nikupe kazi.
Kazi? Ni kazi gani hiyo? Na usisahau kwamba mimi tayari nimeshaacha kazi ya uganga.
Nahitaji urudi kwenye uganga wako.
Mimi kazi ya uganga sitaki kuifanya tena. Maana nimekwisha kufinywa, nimekwisha kupigwa vitu ambavyo sivielewi. Anayenifinya simuoni na anayenipiga simuoni. Mimi siwezi nikafanya hiyo kazi.
Kumbe una kumbukumbu nzuri sana. Aliyokuchapa ni mimi na aliyokufinya ni mimi. Sikutaka uendelee kuwa tapeli. Mimi nitakupa nguvu ili uendelee kusaidia watu, lakini utakuwa chini yangu.
Chini yako?
Ndiyo.
Nitakuwa chini yako kivipi?
Utakuwa msaidizi wangu. Mimi nitakaye kuamulia nini ufanye na nini usifanye. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Safi sana.
Nilikwambia nahitaji moyo wako urizike ili tukaishi tahara takatifu. Maana yule nafsi yako ya duniani anatakiwa kufa ili ibaki nafsi moja ambaye ndiyo wewe, tukafunge ndoa ya kuzimu.
Mimi siwezi kwenda kuishi kuzimu kwa sababu mimi nahitaji kuishi peponi. Maana watu wote wanaoishi kuzimu hao wanasubiri moto wa jehanamu.
Odemba, kuzimu tunapoishi sisi ni kuzuri, wala hakuna shida yoyote. Nitakutwaa ili ukashuhudie.
Sihitaji kujua wala sihitaji chochote kutoka kwako, maana mimi ni mwanadamu na sihitaji kwenda kuzimu, maana mimi bado sijafa na sidhani kama ni vema kumuua nafsi yangu ya duniani.
Yule asipokufa kisasi changu wala hakitatimia, maana bado anaishi na uzao wangu, na anatakiwa kufa ili ibaki nafsi moja, maana nafsi nyingine imeshakufa, na hatakiwi kuamka mpaka mwezi utakapoandama.
Uzao? Uzao wako huo ni upi?
Mke wake Hosea ni uzao wa nafsi tatu nilizozigawa, hivyo anaishi na mzimu na sio mtu.
Anaishi na mzimu? Unataka uniambie yule mwanamke anayefanana na wewe sio mwanadamu, ni mzimu?
Ndiyo, yule ni mkono mmoja na mimi wa kushoto. Ninayofanya mimi na yeye ana uwezo wa kuyafanya, ila hajui kama ana uwezo huo.
Lakini yote ni sawa. Huhitajiki kumuua yule nafsi yangu ya duniani, maana kifa yeye si ndio nimekufa na mimi?
Hapana, wewe haufi tena, kwa kuwa mwili wako wa nafsi yako ya utotoni nimeuhifadhi. Kinachotakiwa kabla mwezi kuandama ibaki nafsi moja, ili hiyo nafsi ikatimize maagano ya kumuua Gisela, kisha ije kufunga ndoa ya kuzimu na mimi Malkia Ekela.
Mama yangu mimi hatakiwi kufa, ila anatakiwa kulipa kwa yote aliyoweza kuyafanya mabaya, ila sio kulipa kwa kifo, maana yule ndio mamangu na yule ndio moyo wangu. Sidhani kama naweza kuelewa wala kusadiki juu ya hili.
Odemba, umesahau kwamba dawa ya moto ni moto na dawa ya kifo ni kifo.
Kama dawa ya kifo ni kifo, lakini ukumbuke kwamba mtu hawezi kufa mara mbili hata siku moja.
Odemba, mbona wewe umekufa na bado uko duniani? Ila nahitaji ibaki nafsi moja kwa ajili ya ndoa ili kukamilisha maagano ya mateso ya Gisela. La sivyo kizazi kizima kitazidi kuteketea na kifo kama cha kwako. Watakufa na kupotea katika nyuso za binadamu.
Hautakiwi kufanya hivyo Hekela. Utafanya nikuchukie na nikuchukie na nisitamani hata kukuona mbele ya macho yangu. Pindi utapohusika na vifo vya hawa watu, nitakuchukia Hekela, tena nitakuchukia.
Mbona umeniita kwa kasi sana? Wakati unaniita kimbunga kizito kimevuma. Nyumba za watu mapaa yameng'oka. Malkia wa saba kwenye utukufu una tatizo gani?
Nimechoka kulinda kizazi cha mwana wa Adamu na kuhitaji wewe usimamie. Hasa umsimamie mwana wa Adamu Odemba, asiende kusini wala magharibi.
Na kutii malkia wa kuzimu.
Kila atakapoenda uwe naye.
Usimwache hata kwa hatua.
Yote unayoongea ni sawa. Uliongea na mtukuka Ekela?
Ekela ni kizazi changu, nitakachofanya mimi na yeye atasadiki.
Sauti yako ina mamlaka, lakini mimi ni mzee kuliko wewe.
Ndio maana nimeona unastahiki kulinda kizazi cha mwana wa Adamu. Uzee wako ni faida kwenye utawala wetu.
Sawa, Malkia wa Saba.
Umepata maagizo ya kumlinda Odemba?
Ndiyo, Malkia Ekela.
Hakikisha Odemba haendi sehemu yoyote, maana mwezi unakaribia kuandama.
Sawa, Malkia Ekela.
Nilikuwa na ombi kutoka kwako lingine. Yule nafsi yangu ya duniani kama umemfanya wewe barua kwangu, kwa nini usimpe uwezo wa kuweza kuniita ili hata mimi iwe rahisi kuweza kukutana naye na kumpa maagizo yangu yoyote ambayo nitakuwa nayahitaji?
Wewe kizazi cha mwana wa Adamu, kwa nini kila wakati maombi kwangu?
Na kuomba wewe, maana naamini katika watu wote nilioweza kukutana nao huku kwenye dunia yenu, peke yako ndio una upendo na mimi, si wengine.
Mwambie akanyage mguu wa kulia mara tatu akitaka kukuita wewe, na wewe utatokea sehemu alipo mara moja. Ila mwambie akanyage taratibu, maana akikanyaga kwa nguvu atamshtua Malkia Ekela, kisha litakuwa tatizo kwako na kwangu pia.
Asante kwa msaada wako, ninakushukuru sana.
Odemba, Odemba, sitegemei maombi mengine kutoka kwako.
Sawa, sidhani kama nitakuomba tena, lakini kinibidi nitaomba. Naomba usinichoke. We mtoto, mimi siongozani na watoto, maana nakuona unanifuatilia toka jana, sikuelewi. Unataka nini kwangu?
Wewe koma, mimi sio mtoto, ni babu yako.
Kwenda zako, mimi naweza kaa babu wewe, babu wapi? Kitoto hata macho sina, hata kusoma sijui. We ni kitoto. Sasa nisikilize, mimi ni mkubwa kwako, ukome, sitaki unifuatilie.
Tena sitaki upuuzi kuusikia. Twende.
Mwe.
Twende. Twende.
Toka ufupi huo, kwenda zako.
Twende.
Twende twende.
Twende bwana.
Nitakupa.
Malkia wa Kuzimu, nimekuja kukuuliza lile jambo tuliongea mimi na wewe kuhusu kumuua mumeo limefikia wapi? Upumbavu wako huo sitaki kuusikia masikioni mwangu. Aliyekutuma naomba kamwambie hujanikuta. Mimi situmwi.
Mimi huwa najituma. Jitahidi kukamilisha maagano ya kiti chako, maana kiti chako kinahitaji maagano ya utabiri. We dada, mbona sikuelewi? Au unataka tukashtakiane saizi polisi? Maana unaeleza mavitu hata siyaelewi. Huwezi kunielewa hata kidogo, sababu wewe ni dhaifu. Ili kukamilisha utabiri wa watabiri, lazima mumeo afe. Ili ibaki nafsi moja yenye kukamilisha utabiri wa kifo cha mumeo, ndio ukamilisho wa ndoa yako. Ndoa? Ndoa mimi ninayo. Unazungumzia ndoa ipi? Hauna jipya wewe. Binti mdogo kwenda kuwa liganga. Utazeeka mapema wewe. Nimekwambia kawaambie waliokutuma, haujanikuta. Tena sio saizi yenu. Najua tuna ndoa, lakini ndoa ni ya duniani, sio ya kuzimu. Tunahitaji ndoa ya kuzimu, na mwenye kutuoa ni Odemba ambaye ndo Hosea, sio mtu mwingine. Nimekwambia ndoa yangu sio ndoa yako wewe. Kwanza ndoa yako wewe mimi inanihusu nini? Hapa nazungumzia ndoa yangu. Shida yako hujui na unajisahau kwamba wewe ndio mimi na mimi ndio wewe na mume wako ndio mume wangu. Kwa hiyo ni lazima ukiendelea, serikali itafuata mkondo wake. Acha kufuatilia maisha yangu. Kuzimu, kuzimu, unakujua wewe. Malikia wa kuzimu, usisahau nilichokuagiza. Ni muhimu sana kumuua mumeo. Alafu mimi sitishiwi polisi. Mimi ni mkubwa katika wakubwa na ni mdogo katika wadogo.
Habari yako kaka?
Salama sister, za wewe?
Nzuri. Naitwa Mganga Kisimbe. Natibu watu kupitia mitishamba. Nilikuwa nakufuata, nina mazungumzo na wewe kama hutojali.
Oh, sawa. Hakuna shida dada, zungumza.
Kabla ya yote, nahitaji kukujua vizuri. Unaitwa nani na babako yuko wapi?
Mimi naitwa Hosea, mwigizaji wa filamu za Kitanzania. Ila bado sijapata tobo la kutobolea. Si unajua tena maisha.
Nashukuru sana kukufahamu Mr. Hosea. Nina jambo nilikuwa nataka nikushirikishe. Japo ni gumu sana kulielewa, ila nilikuwa naomba unielewe.
Bila shaka dadangu, nitakuelewa tu, wewe zungumza.
Kuna mtu anaitwa Odemba, unamfahamu?
Ndio ninamfahamu. Si unamuongelea yule jamaa anayefanana na mimi? Kapiga tukio nini? Hata jana nimeonana naye, lakini maneno aliyoongea ananiambia mimi ni mfu niliye hai, lakini bado sikumuelewa anamaanisha nini.
Hajapiga tukio lolote, ila unafahamu kama yule na wewe ni mwili mmoja na nafsi moja yenye maagano ya kuzimu.
Kama yeye na mimi ni mwili mmoja, mbona yeye ana wazazi wake na mimi ninao wa kwangu?
Yeye ana wazazi, ila wewe huna wazazi. Nadanganya Hosea?
Haudanganyi. Mimi nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, simjui baba wala simjui mamangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye na hei hei tu.
Hosea, wewe huwezi kuwa na wazazi, maana wewe ni mgao wa nafsi tatu za kuzimu.
Sasa kama ni hivyo, nilikujaje duniani? Mbona naanza kujijua ni mtu nisiyejijua?
Hiyo siri anaijua Malkia Ekera juu ya uzao wake aliyoutengeneza. Kilichonileta kwako ni kuhitaji kukurudisha kwenye future ya Mama Odemba.
Future? Future ya Mama Odemba? Kufanya nini huko?
Nahitaji uyavuruge maagano aliyoyatengeneza Mama Odemba juu ya kifo cha mdogo wake.
Sasa nitawezaje kufanya yote hayo?
Utaweza. Mimi ndo nitakaye kufanya uweze kabla ya mwezi kuandama, ili kuondoka kwenye matatizo makubwa yatakayotukabili huko mbele.
Mama karibu.
Asante.
Oh, Mama Odemba.
Karibu dadangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu dada ndani.
Asante, mimi nitakaa hapa.
Hapana, twende ndani.
Usijali, hapa hapa tu kwenye kaupepo kidogo.
Aya. Karibu dadangu.
Asante ndugu yangu, nashukuru. Asante. Jamani, kuna kitu mimi kimenileta hapa. Maida, mara ya mwisho kuongea na Odemba ni lini?
Mama, kwani hajawaambia Odemba? Na miezi mitatu amenifukuza nyumbani kwake. Na ameniambia nisimwambie ndugu yake wa aina yeyote. Na ikitokea nimemwambia ndugu yake ataniua.
Nini?
Ndio hivyo mama.
Sasa kosa ni, yani kosa kubwa hasa ni lipi lililofanya mpaka akufukuze na kukutishia maisha hivyo?
Alikuta message kwenye simu yangu za mtu wangu wa zamani ambaye alikuwa anasema anataka kurudiana na mimi, lakini mimi siko naye.
Sasa kwa nini usifute message wakati unajua message zenyewe ni hatarishi? Watoto bwana.
Maida mwanangu, hii ndiyo kuwa uyaone. Ndoa nyingi sana huwa zinavunjika kwa nyinyi watoto wetu. Hamna hata heshima na ndoa zenu. Ndoa kuilinda wewe mwenyewe. Mwanaume umeachana naye, ina haja gani yeye kukutumia message kwamba mnawasiliana? Upo kwenye ndoa, hizo message za mtu mwingine zinaingiaje kwako? Ni yale ambayo nilikukataza hata kuweka kucha ndefu. Binti, mke wa mtu, uwezi ukawa na kucha ndefu, unajioshaje mtoto wa kike? Mwanangu, shikilia ulipopapata, tunza ndoa yako, usitumike tena na meseji za nje, usidanganywe na mtu tena mwingine wa nje. Unaona umeharibu ndoa, unamjutia nani leo? Ulivyokuja hapa mimi mbona hukuniambia kama ni message ndio zilizokuondoa kule?
Nisamehe mama.
Nishakusamehe na dunia imekufunza.
Da. Kivyele, watoto wa siku hizi bwana ndivyo alivyo. Mambo yao wanayavurunda vurunda tu hata hayaeleweki. Sawa, lakini kuna habari nimewaletea na taarifa. So Odemba tuko naye.
Hatuko naye?
Mama, unamaanisha nini?
Ndiyo, Odemba alifariki.
Kivyele, Odemba amekula nini cha mtu?
Mimi sijui, labda muulize mke wake.
Odemba amegombana na nani?
Cha kunishangaza, mwanangu amekufa kwa njia za kutatanisha sana. Alijisikia vibaya, tukampeleka hospitali, tumemfikisha Amana, kukaa kidogo akafariki. Tukamchukua tumemleta nyumbani. Watu wamekuja wamemuaga vizuri, wabebe sanduku kwenda kuzika. Sanduku jepesi, hakuna mtu.
Unamaanisha nini Kivyele?
Namaanisha hapakuwa na maiti ndani.
Kivyele, inawezekanaje hiyo? Mtu apotee kwenye jeneza kweli? Mbona sijawahi kusikia mimi? Ndio kwanza nasikia kwako.
Maiti imeenda wapi mama?
Sijui. Sijui mpaka sasa hivi niko kwenye giza nene, sielewi.
Nimehangaika sana, sijui, na ndo kinachonishangaza kweli, mtu yumo ndani ya sanduku, baadaye maiti eti haipo. Amepita wapi? Kapita wapi? Kapitia wapi?
Ndio kwanza nakusikia huko.
Na watu wako hapo, watu wamejaa, kapitia wapi sasa?
Oze kuyandabe, oze kuyandabe, oze bakulilalila, oze bakulilalila, oze kuyandabe, oze kuyandabe, oze bakulilalila, oze bakulilalila, oze bakuyondabe, oze bakuyondabe, oze bakulilalila, oze bakulilalila, oze bakuyondabe, oze bakuyondabe, oze bakulilalila, oze bakulilalila, oze bakuyondabe, oze bakuyondabe, oze bakulilalila, oze bakulilalila.
Lakini Mama Maida, kuna jambo nataka nikuulize.
Niulize ndugu yangu.
Maida, uliwazaa mapacha?
Hiyo ni siri nzito sana. Wewe ni rafiki yangu na ni ndugu zaidi ya ndugu. Maida, mimi sijazaa mapacha wale watoto.
Eh?
Sijazaa mapacha. Na kingine, Maida, mimi nilitembelea kituo cha watoto yatima.
Kwa watoto yatima?
Ndiyo. Nikampenda yule binti akiwa bado mdogo tu. Nikamchukua kumlea.
Maida sio mwanao?
Hapana, sio mwanangu. Na wala hata yeye hajui kama mimi sio mama yake wa kumzaa. Na ni wewe nimekupenda na ni ndugu yangu, ndio maana nimekuambia hilo.
Sawa. Ngoja nikwambie kitu. Lakini mbona kuna binti anafanana hivi hivi na Maida? Na mume wake anafanana kama mwanangu.
Hapana. Unajua dada, unanishangaza unavyoniambia kwamba Maida unamuona yuko na mtoto wako, wakati mimi mwanangu ninaye nyumbani na miezi naye mitatu, hajatoka kwenda mahali popote mwanangu. Lakini siwezi kushangaa kwa sababu yule nilimchukua kwenye kituo cha watoto yatima, inawezekana waligawanyishwa vituo. Lakini Maida nayemjua mimi hajatoka kwenda mahali popote.
Na hata ukihitaji nitakukutanisha naye.
Lakini mbona unanichanganya? Muda huu umeniambia kwamba mwanao alipotea kwenye jeneza wakati umeenda kuzika. Alafu unaniambia tena mwanao anaonekana na mwanangu. Hiki kitu ambacho hakiwezekana. Ina maana mwanangu akae na mfu aliyopotea kwenye jeneza? Kweli inawezekanaje hiyo?
Utanielewa tu. Nitakuelewesha vizuri taratibu. Usijali.
Najua upo hapa Malkia Ekela. Jitokeze uje uzungumze na mimi mganga Kisimbe. Unataka nini kutoka kwangu? Jitokeze Ekela.
Kwa nini unaingilia mambo yasiyokuhusu? Na kwa nini unatafuta vita na mimi ambavyo hautaviweza?
Naomba ujitokeze uje uongee na mimi Kisimbe. Maana wanaoteseka kwenye vita yako wewe na Gisela ni watu ambao hawahusiki kabisa. Watu wanamwaga machozi, watu wanateseka. Jitokeze, jitokeze Malkia Ekela. Jitokeze Ekela. Unataka nini Ekela?
Na mimi nilikosea nini kwa Gisela mpaka akanipa adhabu kama ile?
Wewe ni nani? Maana kwenye vita hii nikiangalia haupo.
Mimi ni damu ndani ya damu na mimi ni mfu ndani ya mfu. Achana kabisa na vita vya Ekela, usipoangalia utakufa.
Kwa nini umeficha jicho la tatu lisione makosa yako? Maana mkosewa usema, majini usema. Sasa wewe nani usiseme?
Nilipokuwa natendewa ubaya sikuwa na sauti wala kimo, na ndiyo maana makosa niliyofanyiwa hayana sauti wala kimo, na hauwezi kujua makosa niliyofanyiwa. Na kama wewe ni mganga kweli na kuachia mtihani, agua. Hapo ndio nitakujua kama wewe ni mganga Kisimbe.
Nimekufuata ili niweze kuzungumza na wewe kitu, maana nikikiacha itakuwa haina faida kabisa. Kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia? Kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana vimejificha ambavyo kwenye hali ya kawaida huwezi kuvisikia wala hata kuviona. Una maana gani? Na ni vitu gani ambavyo vimeweza kujificha haviwezi kuonekana? Huwezi kuvijua familia, ila kuna vitu vingi vibaya kwenye hii dunia vimejificha. Ukiwa kama mwanadamu huwezi kuviona wala hata kuvisikia. Kwani wewe unavijua hivyo vitu? Ndio navijua, tena ninavijua vitu vingi sana ambavyo kwa hali ya kawaida ni ngumu kuviona hata kuvisikia. Umesema ni ngumu kuona katika hali ya kawaida. Wewe huwa unaona au na wewe sio mtu wa kawaida? Mimi sio mtu wa kawaida kama ulivyo wewe, na ndio maana niliweza kutoka kwenye jeneza pasipo watu kuniona wala hata kusikia. Wewe jamaa unanichekesha. Kwa hiyo unataka uniambie uliondoka kintelligence kwenye jeneza au uliondoka wakati wamelala? Hapana, niliondoka mchana kabla ya kwenda kunihifadhi kwenye makaburi.
Odemba, tuondoke, unatakiwa kuondoka kabla jua halijazama.
Wewe dogo, nishakwambia usipende kunipangia maisha yangu. Unaweza ukaondoka na ukaniacha, sio lazima uondoke na mimi. Huyu jamaa atakuwa kichaa. Mbona anaongea peke yake? Samani bro, kwani unaongea na nani? Naongea na katoto haka.
Nimeshakwambia mimi sio mtoto, mimi ni babu yako.
We mtoto, unachokataa nini? Kwanza nishakwambia usipende kunifatafata.
Kukufuata ni lazima, unatakiwa kuwahi kabla ya geti la tatu halijafungwa.
Bro, mbona unaongea na mtu ambaye simuoni? Upo sawa kweli? Ndio maana awali nilikwambia kuna vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida huwezi kuviona. Ndugu yangu, dunia imeficha siri nzito sana ambayo katika hali ya kawaida huwezi kuambulia chochote. Du, haya ni makubwa, lakini nilimwambia mama yako kuhusu maagizo aliyoweza kuniachia, nikamwambia. Amesemaje? Alinijibu kwamba hajui alichokikosea, lakini kikubwa alichoniomba na nikusisitize, anaomba kuonana na wewe. Kuonana na mimi hatoweza, Na ni kitu kigumu sana. Kwa nini kuonana na mama yako iwe vigumu? Sikiliza nikwambie bro, hata kama alikukosea, usijisaulishe kwamba mama ni Mungu wa pili. Nenda kaonane naye tu, msikiliza nahitaji nini. Najua kwamba ni Mungu wa pili, ila sasa kuna watu wamenifungia, sio kwamba mimi ndio nahitaji. Mimi unaponiona nipo kwenye kifungo kikubwa mno. Kifungo? Kifungo gani hicho? Hauwezi kukijua. Basi nitamwambia kama haiwezekani. Si unajua tena bwana, jumbe hauawi. Sawa, nenda kamwambia hivyo. Ila na mimi nimekuja kukwambia kwamba ijiandae kufa, maana nakuona wewe ni mfu uliye hai. Mfu aliye hai? Ndiyo, ni mfu uliye hai. Kivipi? Hey. Hey. Ah.
Mganga Kisimbe, nimekuja baada ya kuona kwamba unachelewa. Naomba nisaidie. Uliniahidi unanifufulia mwanangu, lakini naona kimya. Ila pia niliogopa, lakini naomba nisaidie hivyo hivyo.
Ondoa wasiwasi mama, mimi dhamira yangu ipo pale pale, wala sijabadilisha. Na kuhusu kumfufua mwanao kupo pale pale. Ondoa woga, usiogope chochote. Nipo kwenye mapambano mazito na Malkia Ekela, na ameshaanza kunitumia viujumbe vyake vya ajabu ajabu. Hilo mimi halitonitisha na wala hatonifanya nisiendelee kufanya kazi yangu.
Alafu pia hata yule kondoo ulioniagiza nimeshamnunua, yupo nyumbani, na hata yale mayai 6 ya ukuta wa 7 pia yote yapo nyumbani.
Vitu vyangu naomba unihifadhie vizuri, pindi nitakapovihitaji uniletee vikiwa kama nilivyokuagiza, ili tuweze kulifanikisha hili.
Asante sana.
Ondoa woga.
Haya, nashukuru.
Karibu tena mama.
Haya.
Ozeba kulila ozeba kuyondabe ozeba kuyondabe ozeba.
Unajua bro, kwa unayonieleza naona kuna utata mkubwa sana. Kwa sababu mimi najua wewe ni yatima. Hauna baba, hauna mama. Sasa inawezekana vipi kuwe na mtu amefanana na wewe? Au labda nyinyi mlikuwa mapacha. Inawezekana mlizaliwa wawili lakini mkatenganishwa vituo vya kulelea watoto yatima. Ungelifuatilia hivi labda ungeelewa kama alikuwa ni mwenzako au vipi, kwa sababu haiwezekani mfanane kila kitu.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Hata mimi unaolifikiria wewe kwamba pengine tukua mapacha, nimejaribu kufikiria usiku na mchana, lakini kila nikiangalia naona hiki kitu kama hakiko sawa, nahisi maruerue tu.
Hapo kuna kitu, kwa sababu kwenye hili jiji la Dar es Salaam kaka, watu wanarogana sana. Kwa hivi vitu unavyovipitia, ushauri wangu kwako, na wewe ungezunguka brother, ungejaribu kutembea kwa wataalamu, inawezekana kuna mtu anakuroga. Kwa nini kila siku wewe?
Na kingine ni hivi, kufanana na yule jamaa, hata kama watu wanafanana, ile ni too much sasa. Na muda mwingine nahisi michezo kama unavyoongea wewe kwamba labda nihangaike kwa wataalamu, nihangaike kwa watumishi. Yaani nimefikiria sana na mimi kutaka kufanya kitu kama hicho, lakini kila nikijaribu kuchekesha naona ni jambo ambalo haliji. Kila ninapofikiria naona ni kitu ambacho hakiji. Ila niseme tu nimepokea ushauri wako.
Sawa brother, fanya hivyo kwa sababu unapitia changamoto nyingi sana. Alafu yani kama kuna mtu anakuchezesha, yani kama kuna mtu yuko nyuma ya hili.
Yes, hata mimi nimefikiria lazima kuna mtu ananichezesha kwa sababu sielewi hii kitu, alafu kimekuja bubaya, sikukitegemea. Kwa hiyo unapozungumza kwamba pengine kuna mtu nyuma mgongo wangu, inawezekana kweli mzee, kwa sababu leo kimezaliwa hiki, mara nimeletewa taarifa, mara eti mimi maiti, mwingine anasema hiki, yani kila kitu kwangu hakikuwa sawa. Niseme tu mdogo wangu, nashukuru kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi. Nitaendelea kupambana kama mwanaume, kwa sababu mwanaume tumeumbiwa shida na mapito kama haya. Asante sana mdogo wangu.
Sawa brother, na mimi nashukuru kwa kunisikiliza.
Hamna noma.
Poa brother.
Poa poa.
Poa.
Chonde chonde mizimu yangu, mizimu ya mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, naomba mnipe nguvu niweze kumfufua huyu Kijana awe kwenye nafsi moja. Nipeni nguvu, naomba mizimu yangu. Chonde chonde, nipeni nguvu kama mlivyoniteua Kisimbe, mkanipa jina la Kisimbe. Naomba leo mnipe nguvu mizimu yangu, nipeni nguvu.
Nimekufuata, nahitaji kuzungumza na wewe kitu. Nilikuwa nataka nikwambie kama utahitaji kunitafuta mimi ili uzungumze na mimi, kuna kitu nataka ukifanye. Ni kitu gani hicho? Utakaponihitaji mimi, naomba ukanyage chini mara tatu, tena mguu wako wa kulia, ila hakikisha unapokanyaga ukanyage taratibu, ili usije ukamshtua Malkia Ekela. Oh, nitafanya hivyo, lakini nilienda kwa mama yako sikufanikiwa kumkuta. Usijali, utaenda wakati mwingine, nafikiri kwamba utamkuta. Sawa. Poa basi.
Mganga, leo umeamua kuvaa nguo za nyumbani? Lete sela mpya au na zile zile za kutaka kumuua mume wangu. Mbona umekaa kimya kama bado na mlango? Au ile minguo yako mekundu ndio inakupaga jeuri ya kutishia watu?
Huyu dada mbona nafanana naye hivi? Halafu anaongea vitu hata sivielewi. Ni nani?
Dada, mbona unaongea vitu vigeni kwangu? Na wewe ni nani? Mbona sikujui? Usipowashangaa Musa utashangaa Firauni. Leo mimi wewe haunijui? Sio wewe ambaye kila siku unalazimisha nikamuue mume wangu? Acha kunizuga wewe. Au nilivyokutishia polisi ndio umeamua kuja kwa staili nyingine? Ninachokuomba ukome kunifuatilia. Hii vita unayoiwasha utajua namna ya kuizima. Ujue dada, mimi bado sikuelewi unaongea nini. Yaani hapa mimi ninachokishangaa kwa nini tumefanana?
Oho. Hao ndio huyo alioniambia Malkia Ekela. Na Mama Odemba alikuwa anamtafuta mtu ambaye anafanana na mimi, alisema anaitwa Maida. Atakuwa ndo huyu.
Wewe unaitwa Maida? Ndiyo. Umejuaje? Mbona mimi sikujui? Mumeo anaitwa Odemba eh? Na alifariki akapotelea kwenye jeneza. Ndiyo mimi, lakini wewe ni nani na umejuaje maisha yangu?
Kumbe huyu nilikuwa najua mke wangu hakuwa mke wangu, ilikuwa nafsi nyingine ya Malkia Ekela. Leo ndio nimepata jibu. I say.
Mimi naitwa Angel. Hizo habari za kuhusu wewe nimezipata kwa Malkia Ekela na mama mkwe wako mamake Odemba. Malkia Ekela? Huyu Malkia Ekela ndiyo nani? Huwezi kumjua Maida. Ila samahani kwa kukukwaza, nilikuwa nakufananisha. Unataka kuniambia kuna mtu mwingine anafanana na sisi, si ndio?
Ndiyo yupo. Unavyojiona wewe ulivyo na mimi nilivyo, na yeye yupo hivyo hivyo, hakuna tofauti wowote. Nafsi zangu naona zinazidi kujuana, ila hawajui mwisho wa siku wanahitajika kufa ili nibakie mimi mmiliki wa kiti cha kuzimu. Basi wote ambao ni nafsi zangu, ambao ni mgao wangu, watahitajika kufa. Makubwa, inakuwaje tufanane hivi watu watatu? Hata mimi sijui, ila acha tu nikuache, ila tu nikwambie samani kwa usumbufu. Mimi ndio Malkia Ekela.
Nimekufuata hapa braza, kuna issue nimeona nikushirikishe, kwa sababu kwa upande wangu nimejaribu kuifikiria sana, nimekuta sipati majibu. Nikaona hapana, panapokuwa na mkubwa hapawezi kushindikana kitu. Nikaona nije kwako, angalau unaweza kupata ushauri wa hapa na pale, labda akili yangu inaweza kapoa. Bro, mimi na tatizo kubwa sana.
Tatizo gani?
Bro, ni kama mwezi sasa uliopita, kuna watu walinifuata nyumbani. Niseme kuna mama alinifuata nyumbani akiwa ameongozana na watu wengine wawili, ambaye mmoja alidai kwamba ni mama mdogo wangu, mwingine alidai ndio huyo mamangu, lakini walikuwa na kijana mwingine wa makamu tu. Waliponifuata nyumbani bro, walinieleza vitu vya ajabu vya ajabu ambavyo nikahisi hadi wametumwa. Kana najiuliza watu wametumwa. Na kilichonishangaza zaidi, walikuwa wananiita jina ambalo kwenye masikio yangu nafikiri pia lilikuwa geni. Walikuwa wananiita mimi Odemba. Yalikuwa mimi najijua kwamba ni Hosea. Lakini cha ajabu zaidi, yule mama akawa amekuja na nguo amevaa kwamba ni mtu ambaye yuko msibani mfiwa. Akapiga nyeusi tu. Akanikuta mimi nimekaa na mke wangu. Sasa yule mama ameingia anaanza kunishangaa. Odemba, si tunalia, tunakutafuta, kumbe wewe uko huku umekimbilia huku. Nikahisi labda kuna kitu tu ambacho kimetokea. Kilichokuja kunishtua zaidi, anaambia kwamba Odemba umekimbia kwenye jeneza. Yaani kwamba nilikuwa nimekufa. Kwa hiyo sasa nimetoroka katika mazingira ya kutatanisha wapi? Kwenye jeneza.
Yaani ulikufa?
Yes. Yaani kwamba eti mimi nimekufa. Sasa wanataka wakanizike, nimetoka kwenye jeneza katika mazingira ya kutatanisha. Lile jambo liliniumiza. Nijaribu kuombaomba ushauri, lakini kila anayemuomba ushauri anachukulia very simple. Anaona kama kitu naongea tu.
Yes.
Nikaona anyway, acha lipite. Lakini ilivyoendaenda, blaza, hauwezi kuamini, nikaja kukutana na mtu anafanana kama mimi. Yaani wewe unajiona bro Mario Skills, wewe na unayemuona mbele ni wewe. Kila kitu
umefanana na copyright.
Ndio bro.
Hilo tatizo.
Lakini sasa hapo mimi nikafikiria pengine wakati wa wazazi wetu kutuzaa, labda tuzaa mapacha, tukatenganishwa vituo vya watoto yatima kulelewa. Unajua mimi niliokotoka kwenye watoto yatima kule, ndio nikachukuliwa kulelewa na wale wazee. Nikafikiria kitu kama hicho. T T T T T anakuja. Kama vile vile abadilishi nguo yule muuni mwanangu kama mchafu kazidi. Akaniambia alisemaje maagizo nilikuachia ni na nini? Nikamwambia bwana, maagizo ulioniambia nimemwambia mamako, anasema anaomba kuonana naye. Akaambia mimi kuonana na mimi hawezi kabisa. Lakini Lakini hata wewe nimekuja kukueleza kitu kimoja, kuna mambo mengi kwenye dunia yamejificha. Katika hali ya kawaida huwezi kuyaona. Nikamwambia mambo gani? Akaambia huwezi kuyajua. Kidogo yule brother nakuta anageuka kama anajibishana na mtu. Kila nikipiga chabo yule mtu simuoni mimi. Nikaona huyu brother mzima au kichaa. Pia ananichanganya bro, nahisi kama kichaa sio kichaa, mzima sio mzima. Kwa kweli yule mama alinieleza bwana, ukikutana naye mwambie naonana naye. Yeye amegoma. Akigoma mfuatilie nyuma kwa nyuma. Bro, mimi nikajichonja. Nikaanza kumfuatia nyuma kwa nyuma. Amekata kona bro kuja kutazama mte.
Kapotea.
Kapotea. Kila nikichungulie mte, uni wangu wote, kila nikichabo mte. Kaka.
Hii tatizo.
Hilo tatizo. Tatizo kweli.
Mbona mimi naona kama unaniletea movie hivi?
Sio movie bro. Amini sio movie brother. Ni kitu ambacho kipo kweli na kinatokea mimi. Kibaya zaidi nikaenda kumsimulia mke wangu. Lakini mke wangu situation anazonieleza brother, ni situation moja hivi, anaambia hata yeye anakutana na mtu anayefanana naye. Copyright.
Ngoja nikuulize kitu mdogo wangu.
Ndio.
Wewe umeoa. Haujaanza kuwa na mahusiano nje au umetembea na mke wa mtu, ndio maana unakutana na vitu kama hivyo.
Wewe mke wa mtu wapi brother? Mimi nitembee na mke wa mtu? Sijatembea na mke wa mtu. Kilichonileta kwako, mke wangu anaachiwa maagizo, anataka eti mimi kufa, eti mimi aniue.
Unatakiwa kufa?
Ndio.
Hilo tatizo kubwa hilo.
Yaani mke wangu aniue mimi.
No.
Mimi nimechanganyikiwa bro, nimekuja unishauri.
Naona hapa kuna tatizo kubwa sana. Nitajitahidi kuwatafuta watu wazima, tukae tujadili ili tuweze kukusaidia.
Sawa bro, nitashukuru sana na nakutegemea wewe.
Kuwa na amani.
Asante bro.
Malkia Ekela anajua kama nafsi imetolewa hapa?
Hajui, na kuna mtu yoyote alompa taarifa.
Kama hajui, kwa nini hujampa taarifa?
Muungano wa nafsi zake hautupi mamlaka.
Mfalme wa kiti cha kwanza amesema nikupe taarifa.
Sawa mtukuka.